Teacher alisema mtu asiseme my love.
Aseme aje?
Aseme baba.
Sawa babangu basi lazima.
Wagibu, oh Wagibu, oh Wagibu.
Hey, what's up, guys? Hope you're all doing. Where's my mic? Lazima nishikilie. We know we're used to the other.
Actually, unakumbuka hizi mic vile zinafanyanga? Tukitumia mbili itakuwa na echo, so tutumie yangu.
For real.
Anza. But hiyo sitakata.
Hey, what's up, guys? Hope you're all doing amazing. Welcome back to our channel. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, we love you. We appreciate you.
Oh, we adore you.
You have to look for
Jamani,
You adore. You adore them.
Yeah.
No, you're supposed to adore me.
We appreciate you. Okay, that's all. I adore you.
Give them something else.
I love you.
No!
Tuendelee tu.
But you should be creative.
You told me something special is happening today. All right. Mind explaining us who don't know, who have no idea.
Yeah. First of all, before even going there, it's been a minute.
Yeah.
Unajua hivyo?
No. No, endelea tu.
Oh, sawa. 1 minute.
So,
Hello? So, ni grey na white, sawa.
So this call is part of whatever that's going on.
Yeah,
So mbona utuwekee hii loudspeaker? Ama ulishasahau kushoot content?
Guy, niweke basi.
Tuweke loudspeaker kama it's part of whatever it is.
Okay.
Kama it's not, uniambie ni cut.
Hello?
Yes.
Shukeni sasa. Ako hapo?
Sawa.
Aya.
Uh-huh.
So, what is happening today, guys? I am super excited. I don't know if it's showing what it is, but I am very, very excited for this day in particular. Guess what? It is, do people know Yvonne? Right?
Definitely.
Yeah. Okay.
For watu wamekuwa wakifuatilia hii channel wanajua Yvonne.
Sindio? So, in case you don't know Yvonne, Yvonne is my house manager, and guess what? Today it's her birthday.
Hallelujah.
I am excited for real. I think this is the second time. This is the second year we're celebrating with her.
Oh.
Yeah.
So you've been with her like 2 years.
I think this is the second year, yeah. If I'm not wrong, yeah.
Okay.
Like hii year ikiisha sasa. Hivyo. We already celebrated her first birthday with me, and then now this is the second. I am super excited. So what's happening? Mmesikia nikimwambia like wakuje. She's coming with baby Maya. I have missed Maya. Oh my god. In most cases tungekuwa kwangu, si ndio? But now because we're here, we figured me and baby just do something small. Like it's not even that it's something that we planned from yesterday. Literally, ni kitu tumeplan leo, like in the morning. So we figured we just get her something small to appreciate her and celebrate her, because who doesn't love to be celebrated on her birthday? So before we proceed, hapo chini, I want, by the time she's coming to watch this video, all of you hapo chini mko to happy birthday Yvonne, happy birthday Yvonne, because trust me guys, she is super, super amazing.
It's super. Let me ask you something. Umesema mmekuwa na Yvonne for how long to be precise?
This is the second year.
The second year.
Yeah.
So, because I know of so many people that don't last with their house managers for even a month or two.
And I don't blame them. Yeah.
So what is this special thing that Yvonne offers that you can't really let her go? Ama let go of her?
I want to think it's a vice versa kind of thing. It's not what she's offering. Because Someone can offer something and you really want to hold them back, but if they decide to leave, they can just leave. Unajua there's so many, hebu guys hapo chini niambie kwa comment section if you've ever interacted with house managers. It is not an easy task. I know men over here don't know anything about that, but unapatanga mtu ame-exchange like 5 house helps in a year.
Yeah. Naonanga hizo.
And you might think that the woman is the problem. Okay, at times it's the owner, at times it's the house help. Let's just be real, okay? There are people that you would really want to make them comfortable and stuff, but they just have their own way.
Hawezi.
Like, yeah, only. So for Yvonne, I feel like for her it's been smooth. Let me tell you, Yvonne, I take her, Yvonne is young. She's almost the same age as Zora, okay? So anytime I have a problem with her, I don't have a ile ati, oh my God, I don't want to tell her because she might take it the wrong way. No.
It's like a small sister.
Mi namkalishanga chini namwambia kwanza, me if you're wrong, me naweza kuongelesha for an hour for real. Like, I just want to put some knowledge in you, uone why I'm upset, nini hizo vitu zote. And she's one person, if you do that, Yvonne would never sit and start arguing with you. Like akwambie,
You've never really like talked to me for a whole hour. Ama sijai, I've never wronged you.
hujai nikosea hivyo, yes.
Basi kwa hii relationship kuna mtu mmoja ndiye anakuanga na makosa.
Hebu try, but oh, unaniongeleshanga for 1 hour. Niwaambie. Kuna siku
Naongeleshanga huyu hadi ananiambia mimi nataka tu kwenda home.
tulikuwa vacation. Guys. And let me tell you that I think there are a lot of things that happen off camera that you people really don't know.
Yeah, a lot by the way. A lot.
There's a day to go vacation. I think tulikuwa Diani.
Yeah.
I don't know what I did. Sikumbuki. Nakwambia. Maybe alinipeleka huko juu. Akaanza kunilecture. So inanihit nasema, oh my goodness, not now. Tuko vacation, but I think you're just like me. Unataka mtu aget perspective yako.
But, like nataka uone vitu. Unajua at times, most of the times, most of wasa unajua acha tusiongee kama like we are one perfect couple. But if you are a couple out there, you can just unaweza tuambia nini about experience yako hapo kwa comment section. But most of the time I feel like inaitwaje, fallout mob in relationships, they're all about misunderstandings.
Yeah.
So I really want you to see things in my perspective. So nakuongelesha and nakuongelesha, and at times naona ni kama I get. Then I come up with another example. So imagine.
Unatumianga example. Let me tell you, if there's someone who can give you 1,000 examples, ni babe. I love the problem is, I feel like, and I've told you this after sasa the argument. Now, the problem, yeye anasemanga ati every time he comes to me, I'm always in the defense mode.
You are always defensive.
But why are you not understanding me?
Now that's the problem. You understand? When you are wrong. Guys, able let me know kama I'm wrong.
Oh, yeah.
When you are wrong, don't try, usitry when you are wrong and you're trying to make me understand you. Sasa hiyo ndio inaitwa justification. Ndio, that's why mimi nakwambia when you're wrong and you truly know you're wrong, number one is acknowledging, sawa, I'm wrong. From hapo vitu zitaenda smooth. But for you unakuanga you are wrong. Hey! Hapana, lakini like inakuanga but lakini like no.
Nilifanya kwa sababu ya hii na hii.
Now that is what
Mbona nasemanga si unaona? You're justifying yourself.
like because niko zile za babe, is this wrong? Yes, it's wrong. Lakini kuna but up. Lazima ike but. But lakini sijui ulinifanyia, sijui nilisikia, sijui niliona.
I know. I don't think it's only me who is like that.
So you tend to mean like Yvonne is that person that you'll just correct and they'll be like, okay. But sasa there's but sasa there's another thing.
Yes, like I am wrong.
There's accepting that you're wrong and not trying your best not to repeat it, and accepting you're wrong, and the next day of that, yeah, doing the same thing.
Yeah, and there's just a set, and you're just chilling. You're doing the same thing. Yeah, she's now what you said the first time. Like she'll accept that she's wrong. And let me tell you, Yvonne would never repeat something that you want her. Aki for real, siwezi kaa hapa chini nikasema I've ever told her don't do this and this, na akarudia. Aki she has never. I think that is one of the highlights as to why I'm always like I want to hold her. And again, me, I always sit her down and tell her, oh, you know, when I'm here, guys, you know, because of the fact that we're not staying together with Wanda. So nakwanga hivi, niko hapa, niko huko, niko. So most of the time, I might even spend here 3 days, you know. So who is there to take care of Maya? Yvonne. Like, let me tell you, kuna time hata nalalanga na Maya. Maya usiku anaanza kusema ati auntie, auntie. Imagine that saa ingine ananiita ati auntie.
Ashazoea.
She's so used to staying with Yvonne, and that is just a sign that Yvonne really takes care of her, because if it wasn't that way, Maya angekuwa ile like ataki stori zake, hata nikiwa huko, plus Maya is so talkative. Maya huwezi mwambia kitu ati asiseme. Hai, kwanza yenye umemwambia asiseme, ndio she'll make sure when you're not there, she says it. So the fact that she's really been taking care of my daughter melts my heart sana. Hiyo mi nasemanga hata hizi vitu zingine like kazi nini nini, hizo zingine it's just whatever additional. The main thing is Maya, and that's what she's been doing, and she's such a darling.
So what are you getting her?
Why are you giving me pressure?
No, I'm not giving you pressure. I'm just asking.
Acha niwaambie kitu. Guys, we are go April, si ndio? Wanda has really been giving me pressure. Not even sasa wewe ndio unafanya hata sasa watu, wewe ndio utafanya watu waanze kunipea pressure. April is Wanda's birthday and Maya's birthday, and apparently ndio Yvonne.
Yvonne ni March.
Yvonne ni March, si ndio? March ikiisha, so it's basically April.
March inaisha.
Si leo ni 20 whatever. 29. I have not been feeling well. So for Yvonne, I'm not justifying anything. I didn't plan anything. That's what I've said. That whatever we planned, it's not something that we sat down and really thought about it. Ni kitu tu imekuja tu kwa akili. Because the last time I spoke with her, I was like, oh, don't worry. Alikuwa ananiambia, si tutacheza na M-Pesa. Like, everyone loves M-Pesa. So I was like, yeah, I will still send her M-Pesa. Because that is initially what she wanted.
Okay.
Yeah. Wewe?
What do you mean mimi? Mi nisha get keki, nimeget nini. And the funny thing is, mi hata sikuwa najua, mi uliniambia jana.
You haven't gotten my sasa I wanted you to say that.
Say what?
I wanted you to say that you've gotten her cake. They don't know. I'm the one who knows. So nimekuuliza ehe na wewe tell them. Ukanikujia, hey, what do you mean?
Anyway, Yvonne, I really appreciate you and the cake that you're going to, I know you're going to watch this episode because you're such a fan.
Give.
I know Yvonne is such a fan.
Yeah, definitely.
So just know that the cake that we are going to celebrate you with today, I am the one who got you that. It's not your boss. Yeah, ni maneno makubwa, maneno za kuappreciate nini. I am the one who got you that cake. Acha niwaambie siku moja Yvonne acha niwaambie tu experience tu yangu moja na Yvonne yenye sitawahi sahau.
What happened?
Yvonne aliniserve sausage. Okay? Haikuwa imeiva. Wacha boss akague. Akamuita Yvonne, come. And then the boss is nice, by the way. Like she told her in a very loving way. Like, this like for smoke, unajua, I think they are used to smokies.
Yeah, for sausages.
So hiyo siku ilikuwa sausage.
Sana, we don't take sausages at home.
Akuwa like, oh, it's because ni mimi ndo nilibuy. Si ndo, so she's used to buying smokies.
Yeah. Smokies.
So mimi ndo nilienda nikabuy sausage. Juu mimi napenda sausage.
Ukweli.
So Yvonne alipika the same way vile hupika smoky.
Yes.
So kuniserve mimi kama mgeni, bosi alikuwa amekaa karibu na mimi. Ah, ni Maya alitake bites, ndio?
Ni mimi nilikuwa namkatia Maya. Nikaona ija like haijaiva ndani.
Yvonne, come. So this is not like, alimuexplain vizuri. Hii si kama nini, inaitwaje?
And because smokies.
Si kama smoky. Hii unafaa udunge dunge mafuta ingie ndani ndio hivyo vizuri.
Yeah, ina take time.
So Yvonne akachukua akaenda akapika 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 akaleta. Kuleta, so Maya sijui alikuwa ashashiba ama hakuwa anataka. So ni nani wa kuonja? Mgeni. Nikachukua nikauma. Yvonne akaniuliza, "Zimeiva?" Nikamwambia, "Eh, zimeiva kama wewe." We! Boss aliniangalia na macho mbaya zile za oh.
Oh, I didn't remember that part. Alisema ati, ati hizi zimeiva kama wewe. Let me tell you something. Like, I'm gonna be very, very honest. If that's what I think this whole thing narrows down to the relationship that you have with your person. If any other person, if I had another partner and he said something like that, It wouldn't be jokes vile hivyo tulikuwa tunacheka hapo, because trust me, I was like, nilikuwa na joke hiyo hata vile ulisema ati so hadi nikaambia hivyo anachelewa, anasema umeiva.
True.
So and Yvonne anataka hizo vitu akawa kwa balcony anasema tu kai.
Alienda kucheka huko nje.
So the fact that I know Wanda and I don't, umesemanga si vizuri kutetea mwanaume, but he has not given me any reason to like doubt him in line with that. Ukiona msee anakudoubt in something, ni umempea some reasons.
Reason ama kuna trauma ama vitu kama hizo.
Yes, kama hiyo. So I was just like, cool.
There's something that I've always been telling you. Like, somebody might have traumas, but it's up to you as the partner to like prove it, labda prove it wrong ama prove them that not everything iko hivi.
Yeah. Not everything, yeah.
Like you might have seen some things ama with your previous partner mpaka like, hey, I can't nini. So when ukipata msee new, it's up ukisha share about your past trauma. By the way, I went through and this and this with my previous partner. So it's up to this partner kwanza kumuonesha actually not all, unaelewa.
And that's why it's so good to share, because imagine nimetoka na trauma zangu so many times and you don't know them.
How many times I've actually told you that? Like, it is up to you as a partner kumake mse mwingine afeel secure, mse mwingine afeel ni kama ako worth it.
Yeah. Yeah. That's why I always feel like being a partner is a full-time job. It's not only ati sasa mko hapo mnakulana ama mnafanya nini. Like there's a lot. You have to be this person's friend.
Therapist.
Kwanza, okay. Uko therapy. But let me tell you, I feel like you've come a long way in terms of siku hizi mnasikianga nikisema ati, ati when you overthink it, I don't say that because like everything you just learn, okay.
Una learn ukiunlearn as you continue.
Una learn, ukiunlearn. Yeah, and one thing about Wanda is like anasemanga like, there are some things I unlearn hivyo.
Na kuna hadi kuna zingine I admit, nasema even currently kuna some things I'm working on and but I think life tu iko hiyo.
Yeah. Yeah.
If you choose to like stick place moja, that's when growth haikujangi.
That's there's something that we've really been talking about with babe. Hii video ni about birthday ama ni about, but sisemi everything, I'm naguzia tu.
Sema ya mwisho alafu tugoje sasa birthday girl.
Babe has really been complaining that in some way he finds me not to be vulnerable.
Yo, I am not even kidding. Can we make this a whole nini, because ina ni refu.
Sasa hapo ya hivyo nikuje after.
Hapana, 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 hapana. Like acha tukatie hapo tufanye hivyo.
Okay.
Alafu hii guys, I promise you the next episode is about Georgiana na masculine.
Another.
Georgiana kuna side fulani ya masculinity hajawahi show kwa YouTube. I am the only one who has experienced that and I'm going to share. Na kama kuna mahali nasema uongo useme hapo na umedanganya. Georgiana kuna masculinity fulani I'm going to explain to you guys.
Birthday. Anyway, so we're gonna chill here as we wait for Yvonne and Maya. I really miss Maya. Acha niwaambie kitu. Maya atakuja hivi aone keki, ajue yeye ni birthday yake. So mkijaribu kumwambia it's not her birthday, I don't know how it will go, but stay with us. And
Pesa kwa mdomo. Happy birthday to you.
happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy to happy birthday, dear.
Hey, happy birthday, dear Yvonne. Woo, woo, woo.
Happy birthday.
Day to you.
Maya, no sing.
Sing one
Happy birthday to you.
to you. Hey, happy birthday to you.
Happy to you.
Happy birthday, dear Yvonne.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy to you. Woo! Happy birthday, Yvonne.
Hey, oh my God.
Hola, ma. Woo! Happy birthday, Yvonne. Mwambie happy birthday.
Oh. Happy birthday, Yvonne.
Yes.
Hey, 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 hey.
Tulete sasa keki. Hey. Happy birthday, Yvonne.
I hope mic inafanya.
Hey, inafanya.
Right.
Mbona ati?
Wa, ilikuwa umenibaia keki
Wewe.
Yes.
hivyo.
Yes.
Ndio.
Na mwenye amekubaia hata si mimi, ni David.
Mom.
Demi, wa.
Karibu.
Eh? Ni birthday ya Yvonne.
Mom.
Mm? Mm.
Mbona hujaletea mtu magift juu ni birthday yake?
Ndampea.
Eh. Maana unachoma.
Maana shida.
Basi lazima nitetee.
Happy birthday to you.
Maana shida. Aya, acha tulete nini tumkatie, si ndio?
Ah.
Napenda.
Ah. Shika hii Maya uvalishe Yvonne.
Oh, eh.
Valisha Yvonne hii. Na wewe yako ni hii. Acha nikuvalishe yako, valisha Yvonne. Hiyo ni ya mama. Valisha Yvonne. Yake ya birthday girl.
Happy birthday.
Okay.
Hiyo ni nini?
Yeah.
Oh.
Ni ya cake.
Hiyo ni nini?
Ni kwa cake. Apatia nani? Patia Wacha Roshana kaeke.
Roshan, karibu.
Enda mguide vile ataweka.
Kuja nikuonyeshe.
Alafu imbie Yvonne tena. Enda mama kuonyesha vile utaweka.
Mchana furahi.
Amefurahi?
Sana woi.
Eh, anafaa kufurahi.
Sasa niweke wapi?
Mungu Baba.
Pale kuna simu.
Nasikia kuelekea aka
Nichukue tu video unitumie kweli.
hapo mama. Dungilia. Yeah.
Dada, nataka lamba.
Ah, unataka kulamba sikia huyu.
Acha taka?
Nataka lamba.
Atakula kwa nini?
Ina record.
Eh, ina record.
Hadi anataka kulamba hiki.
Nataka lamba, nataka lamba.
Ni sawa mama.
Aya, lamba kadogo.
Sana nafunga beshte yangu, si ndio?
Ah ah, kwa nimedhani nimeanza kukata. Msianze kukata.
Ni Maya amesema anataka kulamba.
Ah, hiyo.
Ah, mama kuja uchukue hiyo unisaidie kudunga pia. Pia Yvonne moja pia kila mtu adunge. Na Yvonne ndiye anafaa apulize. Shika maya. Twendeni tu basi maya anaogopa.
Wa, sikutarajia hiyo yote. Ui.
Yvonne's party. Wow!
Eh!
Mama yangu.
Unataka kutuharibia keki. Pik.
Unajua niko na nails. Eh.
Shika. Maya kuja udunge.
Nisiharibu keki yenyewe Mungu wangu.
Kuja udunge. Shika hapa. Shika hapa ndio udunge. Shika hapa.
Shika chini. Wai atashika.
Hata haezi haitoi wax.
Usichomeke. Ah, weka weka.
Acha tu amesurrender.
Na moto.
So tunaimba tena ama?
Aya, tunaimba tena.
Tulizaji.
Ngoja kwanza tuimbe.
Tulizaji. Nataka kuliza.
Eh, utapuliza na yeye.
Sikia Yvonne akirekodi. Sasa hiyo kwamba akirekodi tutanitumia. So a content creator.
Mam, ikikuwa birthday yangu
Wa lazima leo
Mhm.
munibaie hii keki na hii
Kama hii, si ndio?
Sawa mama.
na hii kitambaa.
Oh, na kama hiyo Maya amesema anataka hiyo.
Sawa. Haya.
Happy birthday.
Wewe simama, mimi ni mrefu. Simama haya tuimbie Yvonne.
Haya.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Yvonne.
Happy birthday dear Yvonne. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. How old are you now?
Ehe, atuambie.
22. How old are you now?
20, 22.
22.
Happy birthday, dear Yvonne. Happy birthday to you.
Happy birthday to
Tulizaji.
Oh, anafaa apulize. Utapuliza na yeye.
Oh, by the way, anafaa kuuliza.
Make a wish. Yvonne is supposed to make a wish.
Eh, we, by the way, make a wish alafu.
Ah, mama, we.
Oh, maana hukuuliza.
Maya, Yvonne, make a wish kindani ndani kitu yenye unaweza taka.
Hiyo ujue maana kosa kupu.
You know, I feel like birthday wishes really get to God and stuff.
Yeah.
So make a wish.
Tunajisemea.
Eh, unajisemea kitu unataka.
Najisemea kwa akili, alafu pulize, alafu waki naomba wachia Maya moja. Maya kwa sababu hatutakuwa na amani kwa hii nyumba.
Watapuliza wawili basi.
Tunapuliza na wewe, sio Maya?
Eh,
Akuja usimame hapa.
Tunapuliza na wewe.
sio simame hapo ndo mpulize wawili.
Friend rafiki ya auntie hata mtanini na yeye, si ndio?
Tunakata na wewe keki, sio?
Mtakata na yeye. Aya.
Nataka nikubebe.
Sawa.
Happy birthday.
Haya, blow kama umemaliza.
Maya nataka tuimbe tena. Nataka tuimbe tena.
Yvonne is making a wish.
Oh, so yes,
Haya. Blow your candles.
Woo!
One.
1, 2, 3, go.
2, 3, go. Woo!
Woo! Hiyo ingine.
Hii inaharibu bash.
Shoo, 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 shoo.
Sure. Ngine imeona kikrimu ni tamu.
Hiyo ni sawa.
Tabia mbaya.
Ikasema. Woo!
Kwanza kale ya Maya, Maya amematch na cake.
Eh, Maya amematch na keki.
White and
Nataka toa.
Haya, toa. Nikwambia guys, let me tell you, Maya ni kama hii birthday ni yake. Birthday ni ya auntie yake lakini
Tunashare birthday na Maya.
amekazana design nyingine.
Kwanza kiti kiko comfortable.
Hivyo. Haya, kiti ni comfortable.
Nataka kukata.
Ndio inafaa. Haya, mama wait.
Bas.
Kata na auntie, woi, ni keki ya auntie, simameni. Kata keki sio ugali. Woo! Kata keki sio.
Kata keki sio ugali.
Eh, hiyo ni keki sio ugali.
Keki sio.
Hiyo ni keki sio.
Hiyo ni keki sio ugali.
Mokimo.
Kata keki.
Hiyo ni keki.
Hiyo
Hiyo ni keki. Hiyo ni
ni keki sio
Sio ugali.
Mokimo,
ugali.
Woo!
kimo.
Maimba.
Mokimo.
Ati mokimo.
Ati mokimo.
Hiyo ni keki, sio mokimo.
Oh, hii ebu hii. Ebu.
Kata keki.
Oh, na Maya nazijua.
Hiyo.
Oh, si mokimo.
Ama imba.
Aya, wekeni hapa.
Kata keki.
Hiyo.
Cut.
Kata keki.
Hiyo.
Hiyo.
Kata keki sio mokimo.
Mokimo.
Unasema si mokimo, mimi nashindwa. Hadi cream hata inalambwa.
Kata.
Mama, acha Yvonne akuwekee ndo mwenye birthday.
Aya,
Ai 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 Roshan.
Sisi birthday ya Roshana anatusumbua kama
Sijui. Si, kama hii ni ya wenyewe.
Tutakata na yeye pia.
Hey.
Ay, lakini anapelekwa tutaenda hiyo shule. Tuweke pole pole mama.
Lazima atafanyiwa pia ya home. Aya, kateni hizo. Auntie akukulishe.
Mama, mtu akikulishwanga mimi na go first nikulisha auntie, alafu mi nikulishe mom, alafu
Nakwambia sijui kama mmesikia Maya
Ana go fast.
mi
anapenda kukua kwanza. Unasikia? Ati yeye ndiye ana go first kwanza.
ni feed mom keki na ni feed David keki.
Kwani ni mama, kwani it's your birthday? Si mama.
Okay.
Birthday yangu na ya hivi.
Bas.
Oh.
Amwaeni wake.
Fork, hatuna fork mama. Ngoja.
Sorry. Sijaleta fork.
Yeah.
Ah, nitolee ile nini?
Oh.
Ile jeshi.
Hii ni birthday ya kesho.
Hiyo cream ni tamu.
Haya. Maisha tuombe tumekula hii. Hii ni ya birthday ya kesho.
Mom, chukua hii keki ni birthday ya kesho.
Natupanga kweli kweli.
Sa aya, kaa chini sasa, auntie akukulisha keki.
Sasa alafu nikulishe sawa?
Na
Ah, kulisha auntie kwanza, si ni birthday auntie?
Eh.
Shika.
Kulisha auntie kwanza keki.
Woo!
Woo! Happy birthday, Yvonne! Haya. Sasa Yvonne kulisha Roshan.
Mungu,
Woo! Oh, bado. Sorry.
Kwani umekuwa nani?
Mungu, Mungu,
Eh? Oh, unanyongwa?
Uliona hiyo video?
Mungu,
Sorry mama.
Weka hapa.
Oh, hiyo.
Mama sasa ananyongwa.
Oh, pole basi.
Acha nikuwekee nyuma ya kichwa.
Oh, iende nyuma ya kichwa.
Hiyo keki si ni tamu.
Inafaa.
ma,
Nimeipenda.
Woo!
Oh, ndio mtu anahau.
Unabehave kama nani tuende niseme. Sio hiyo video.
Gani? Oh, ile ya kawi.
Eh! Haya, acha mimi nikulishe.
Mami kidogo.
La, iko sawa.
Haya, tukulishe mami na wewe mama.
Mama.
Nikulishe nyinyi wawili.
Woo!
Na wewe. Maya yeah. Maya amesema
Girlfriend.
Oh, ni mimi.
auntie birthday si yako.
Baba kuruka juu.
Tumkulishe mimi na wewe mama.
Mama baby. Haya.
Yeah.
Maya anasema auntie birthday si yako.
Mbona hivyo?
Nitamwambia.
Tamu.
Si mama ushanipea.
Tena, maana pangana hii birthday.
Ushanipea.
Eh, sasa nyongwa. Ndio hiyo soda. Birthday girl. Ah, unapewa ndio na mkono.
Maana attending birthday za nani hao? Eh. Maya, ni birthday ama ni sacrament?
Guys, ni kama hii birthday. Fire. Mama, are you happy? Yvonne, are you happy?
Sana.
That was just a small token.
I appreciate.
You're welcome. That was just a small token to appreciate you. Kike kingine unaweza beba upe marafiki.
Mimi nimeshukuru.
Mm.
Hadi Mai lazima apate.
Nani?
Mai.
Hey, Amesema my love wake lazima apate hii
Oh!
Na teacher amesema
keki. Mweke kwa box.
Lazima aonje.
maina teacher alisema mtu asiseme my love,
Mumesema
Oh,
Asema aje?
aseme baba.
Sawa babangu basi lazima.
oh, oh, oh.
Oh, so hivyo babako lazima aonje.
Ala, lazima uwe.
Sasa shule mnaambiwanga hivyo nowadays. Aya. Na nishaisikia akisema hivyo.
Ndio niongee na baba ati namwambia
Oh, you know me, I've always been thinking that like she thinks like ni baba, like the dead dad.
Mm. Mm.
Kumbe no, she knows, but wameambiwa unafaa umuite hivyo.
yeah. Baba, mnamtaka niongee na baba.
Amazing.
Yeah. Enjoy keki mama, sawa?
Ona mwenye birthday analamba cream anakuwa.
Yeah. Enjoy sawa. Birthday ni yangu na ma.
Happy birthday ni yako?
Birthday yako utakata keki na auntie pia wewe?
Ya mai ni karibu next month.
Naona amekata na wewe. Akakuwa friend yako.
Wa? Super. Nimewashukuru sana.
You're welcome,
Mungu aongeze kwa
Karibu Yvonne.
Yvonne.
bless us.
Amen.
Amen. Like ati hivi tukaona kuliko because guys, for real, like honestly hatukuwa tumepanga ati sasa we like do a birthday ama whatsoever.
Akwa kwenda
Juu tungekuwa tumepanga ingekuwa hadi kuna watu nini eh.
Ah.
So tulikuwa hata tukuje home and then baba, tumekuwa tuseme
Yeah.
Baba.
baba, and then baba came up with an idea. Akasema we get you a cake. Yeah, this by the way, this whole idea ni ya Wanda.
ha.
Thank you, David Wanda.
Ah. Ah.
You're such a good person.
Oh.
David alisema alikuambia ile siku. Alikuambia ati nini? Oh, hivyo hizi sausages zimeiva kama we. Guys, Yvonne ameiva na vile mmesikia ako na baba.
Ah, haiko kwa market.
So
Siko market we.
Eh, Maya shadunga.
Maya amezeeka.
Cool.
Tukuwashie.
Ziwake moto. Moto.
Mpulize.
Tupulize tena, si ndio?
Maya really loves birthdays for real.
Leta ile nini.
She loves birthdays sana sana sana.
Haki Mungu awabariki wewe.
Ah. Wewe ndio ubarikiwe zaidi. Maya utaimbia hivyo tena ya mwisho. Utamwambia? Muda choka.
Uncle Lexi, nishakula cake.
Sasa.
Ayo Asha.
Maya. Eh, Maya nataka tu tuanze tena.
Ngoja ya birthday tena ya Maya.
Birthday ya Maya is coming, is around the corner.
Tuenjoy.
Birthday ya David pia. Kaya David inakuja before ya Maya.
Mm.
Yeah.
Wewe nishakwambia don't have expectations.
Mama.
Itakuwa surprise. Itakuwa surprise. Happy birthday.
Oh, right. Sasa, sawa, mama ka. So Maya said, now we've tumeingia auntie, now it's her turn. We have to sing for her.
Oh, we sing for her.
Because it's her birthday. Yeah.
Okay. Come.
Okay, mama kaa hapo. Haya.
Nitakata na auntie keki.
Oh, sawa.
Okay. Sio nyama.
Eh.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maya. Happy birthday to you. Woo!
Nitasema
How old are you now?
5.
How old are Birthday, dear Maya. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Are you happy now, Mama?
Puliza moto.
Puliza.
1, 2, 3,
Pole pole, ingine tena. Ingine. Woo!
4. Hata umefurahia, si ndio?
Haya, tutapea nani keki?
Nitapea mam wa kwanza.
Okay.
Ehe.
Okay.
Zinatolewa sasa.
Pea mama, shika hii. Chukua hii. Beba vizuri isianguke.
Eh, hivyo.
Nikubebe.
Yeah, that one. That one. Yeah.
Woo!
Thank you.
Next is David.
Okay.
Okay.
Okay. Nichukulie.
E.
Hiyo. Beba vizuri isianguke. Mtoto jameni.
Woo!
Next.
Next is auntie.
Next ni mimi Maya, usinisahau.
Kwenye maka hapa kuona.
Usinisahau. Haya.
Nikwambie.
Haya, kuja shika.
Ah, kulisha auntie kwanza.
Haya, ndio hii, nikulishe hiyo.
Nipe swali yangu.
Kwa siasa. Woo!
Next is Mom.
Kai, mwanangu. Huh? Sorry.
Next is David.
No.
Eh, mama, tumeshiba. Wa, mimi sasa keki kweli.
Nakula nani?
Birthday yake.
Tumekula lunch tu sana.
Na wewe si wewe ukule pia.
Eh, wewe unakulisha tu watu.
Wewe pia.
Sawa.
Maya, thank you for the birthday. We love you, Maya.
Thank you, Maya.
Thank you.
Nataka
Okay, sawa, eat.
Good girl. Are you happy kunywa soda? Soda kwa umefanya.
Leta simu yako nichukulie Yvonne video yako.
Tamu, it's fresh. Oh, guy.
Ah, na sasa kama atakata tu kwa hii.
Guy, hata tulisi.
Sasa keki ishatoka.
Guy.
Ah, turudishe kitu.
Basi. Ah, simu yako imezima?
Eh, siku imezima. Kwani kuna church?
Ati? Sasa hii video ni usimalize tu. Ambia watu wa something tumalize alafu tuchukulie Yvonne video zako.
Oh, yeah. So guys, we've come to the end of our video. Acha niwaambie. Mbona alikuwa ashaniona akaniambia yeye what she wants is M-Pesa.
Mom, nitafanya nini?
So this is just a bonus. Hii kwanza hii tuseme ni gift ya David, me I will M-Pesa you, okay?
Vipi nitafanya?
Yeah.
Eh.
Ikifika huko mafua pesa.
Yeah, leo ni birthday yako.
Leo siku yangu nimepikiwa, nikasaviwa,
Ngoja nakuja kuambia.
Ati bwana ananiambia ati ameona nikiosha vyombo anakuja hapo ati guys, nasikia tu sijui aje.
nikaoshewa vyombo.
Mama, nataka
Nimefurahia sana.
Au zile tujakata hapo kwa happy birthday bwana.
Hapo kwa jina.
So tutamchukua basi.
Sasa tunaweza kupiga picha.
Naweza end?
Yeah, tunaweza end by then.
Okay. Mshawaambia bye.
Bye, Yvonne mwambie kitu.
Bye, subscribe, mnifollow TikTok Ivy Were.
Ah, na wewe?
Na kama wako na gifts wakurushie.
Mnirushie gift.
Maya na wewe?
Nawapenda sana. Maya wa wish.
Maya waambie subscribe.
subscribe.
Subscribe kwa Maya.
Bye.